Muheza ndo wilaya iliyo disappoint kwenye ziara nzima. Muheza sio siri, huku kwingine yalikuwa mapungufu, ile ya Muheza ni uharibifu. Muheza. Mheshimiwa Waziri, kesho urudi tena Muheza, pamoja na kufanya kazi zile tulizosema za mawaziri wanne, watano wa kushughulikia yale masuala ya migogoro ya ardhi, lakini nenda kachukue hatua pale Muheza. Wasiliana na mwenzako waziri wa utumishi kuchukua hatua zinazostahili, tena kwa kufuata taratibu. Kwa kufuata taratibu. Huu uharibifu hatuwezi tukafumbia macho. Nondo zenye thamani ya shilingi milioni 9.2 zililipiwa kwa mzabuni anaitwa Saifi Stone wa Tanga. Nondo hizi hazikupelekwa site, zimechepushwa. Zimechepushwa. Marine Board vipande 192 vyenye thamani ya shilingi milioni 7.8 havikufika site. Muhasibu huyu anaitwa Rajab, kuna huyu anaitwa Mushi, ndo Rajabu Mushi muhasibu, mhandisi Abdalla Jaha. Kwanza hizi fedha zirudi, na yule anayehusika kupokea hivi vifaa havikufikishwa site, vimelipiwa kwa mkandarasi, havikufikishwa site. Sasa mtuambie kama bado hamjaenda kuvichukua, mvichukue. Kama mmechepusha, hii fedha irudi hii. Na Mheshimiwa Waziri, kwa taratibu za kiutumishi muone adhabu inayowastahili watu wa aina hii. Mifuko ya simenti yenye thamani ya milioni 4.4 imechepushwa, imenunuliwa mifuko 3,800, 300 haijafikishwa site. Imechepushwa. Huyu afisa manunuzi, afisa utumishi ndio mwenyekiti wa kamati ya mapokezi, msimamizi wa mradi ambaye ni nani, mhandisi ambaye msimamizi wa mradi, mkurugenzi wa kampuni ya Mwanabonde General Enterprises, imechepusha mifuko ya simenti. Wilaya moja hii, vyote hivi vimechepushwa. Huu mhandisi Edge Engineering Limited amelipwa milioni 98.7 bila kuwa na mkataba. Mmemlipa za nini? Huyu kalipwa za nini? Fedha ya serikali inatoka hivi. Mshauri mwelekezi Edge Engineering and Consultant amelipwa milioni 11.9 bila mkataba. Amelipwa za nini? Jengo limesimama halijaisha, milioni 343.9 zimetumika nje ya mradi. Mmelipana lipana posho. Mheshimiwa Waziri, nenda kasafishe wote pale wilaya ianze upya hii.
Safisha wote, ianze moja pale. Haya mambo gani haya?